لو تعلم الله أمتي، لو تعلم الله أمتي، ما في رمضان، ما في رمضان من الخير، ما في رمضان من الخير، لتمنوا أن يكون رمضان، لتمنوا أن يكون رمضان.
Tumeshajigawa kabisa. Haya, wanne kwa wanne. Watatu kwa wanne. Haya, jikumbusheni. Eh? Ujumbe wa pili. Sawa. Sasa hapo ina maana ni wote tu kwa pamoja.
Wote
Twendeni. Kwa sauti lakini tusikie. Asalamu alaykum. Tusikilize basi.
Alif.
Hiyo imeharibika. Anzeni tena.
Hapa wanaimba, hapo wanaimba. Kinyume chake. Wanaimba huku tunaitikia. Kule mnaimba, sisi tunaitikia. Tuanze. Ha? Lakini tunaanza na hii sehemu ya tatu, kuandika herufi za Kiarabu. Kuandika herufi za Kiarabu. Kazi za mwalimu: afundishe mwandiko, yaani namna ya kuumba herufi, akionyesha hatua anazopitia kuumba kila herufi husika kwa kuzingatia kanuni za kuumba herufi za lugha ya Kiarabu. Awagawie wanafunzi karatasi zilizochorwa mistari na ambazo hazijaandikwa chochote, kisha awaongoze wamfuatishe kuumba herufi anazozifundisha ama anaifundisha. Au kalamu kwa kutumia vidoti pap kwa umbo la ba.
Wao wafanye kazi ya kufuatisha kwenye vile vidoti ili waumbe herufi kwa hatua ya kwanza. Baadaye utawaambia waumbe herufi hiyo sasa bila kutegemea vidoti. Tumeelewana? Kama ngazi hizi ingekuwa katika level ya chekechea, manake zile level za chekechea, anza darasa la kwanza hawajapata hiyo misingi, ni vizuri kuanzishia. Kama ni alif unaweka tu vidoti, wao wanafuatisha kwa kuweka maelekezo yake. Kwa hiyo utakuwa umegawa zile karatasi, lakini utapita kuangalia mtoto mmoja mmoja anavyoumba ile herufi, na unaona anavyoweza kukosea na anavyoweza kupatia. Awasahihishe na kuwarekebisha makosa yanayojitokeza. Kama mtakuwa mnakumbuka, tulikuwa na walimu wale watu wazima wale, wengine anaitwa mwalimu bibi, wale wanamfinyanga mtu mpaka ajue kuandika, si ndio? Sasa moja katika vitu vya msingi ni swala la mwandiko. Mtoto unamshika kabisa mkono mpaka unamshikisha, unamzungusha mpaka aweze kutengeneza sad, aweze kutengeneza sin. Unakwenda naye kwa msaada wa mkono wake na wa kwako, mnakwenda pamoja mpaka mnatengeneza ile herufi. Jamani, tuko pamoja? Awapeleke nje ya darasa na kuwataka waumbe herufi wote, hasa wakati wa kipindi hiki cha kuumba herufi. Baada ya kuwa wameshacheza kwenye karatasi zao, naambia okay, sasa twende nje. Wao wanaona kama ni mchezo, lakini ndio wanasoma hivyo. Haya, kila mmoja aandike sword katika ardhi. Kila mmoja aandike bau. Tengeneza wimbo. Wimbo umekutengeneza kwa herufi chache chache unavyoenda, lakini ukifika mwisho sasa unatengeneza za pamoja, zile za wimbo sasa ambao ni wa pamoja. Wewe unafikiri mtoto hapo anaweza akatoroka madrasa? Mtoto hapo hawezi kutoroka madrasa. Wewe unamuona tu, yani yuko darasani lakini ana enjoy. Ni mtoto mdogo lakini amegusa pahala pake. Ya tafsiri. Sehemu ya kwanza ya Qur'ani inakuwa ni ile misingi ya herufi pamoja na irabu zake. Baada ya pale tumesema tunaingia kuwafundisha watoto angalau juzu amma, tabaraka na kadisamia. Sawa sawa eh? Lakini tukasema katika kuwafundisha watoto bado hawajamiliki lugha ya Kiarabu. Lakini nataka tuone umuhimu sasa wa kufundisha hivi vitu kwamba asisome Qur'ani alafu akawa anaimba kama kasuku. Hatua ambazo tunatakiwa tuzipitie. Moja ni kuhakikisha kwamba mwalimu anayefundisha na yule mwanafunzi wanajengewa yakini, wote wanakuwa na yakini ya dhati kwamba Qur'ani na aya zake zote hakuna hata chembe ya shaka. Yaani alichosema Allah ndicho, waman asdaq min Allahi qila waman asdaq min Allahi haditha. Yaani hakuna anayeweza kuwa mkweli kuliko nani? Kuliko Allah. Unaichukua nzima nzima yakini. Lakini mbili, kwa kuwa na yakini kuwa Qur'ani ni ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kuisoma kwa mazingatio na kujitahidi kupata ujumbe unaotokana na kila aya. Ili tupate vizuri ujumbe wa Qur'ani, hatuna budi kufanya jitihada za makusudi za kuijua lugha ya Qur'an, yani lugha ya Kiarabu. Ni juhudi. Wale ambao bado wana fursa na umri wetu huu, naona tunaweza kujifunza tukajua lugha ya Kiarabu.